Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili ya leo tunaenda kujifunza somo linasema mazingira. Ni ibada ya uchumi na biashara, lakini tutazungumzia kuhusiana na kitu kinaitwa mazingira. Bwana asifiwe sana. Sema mazingira.
Mazingira.
Mazingira ni nini? Je, huyo jirani yako ni sehemu ya mazingira? Huyo uliyekaa naye jirani yako ni sehemu ya mazingira? Kweli si kweli?
Kweli, kweli.
Hapa kanisani ulipo ni sehemu ya mazingira au sio sehemu ya mazingira? Kwa hiyo mazingira kwa ufupi ni vitu vilivyotuzunguka. Ni vitu vilivyotuzunguka, ni watu waliotuzunguka, ni kila kitu kilichotuzunguka. Kwa kifupi ni sehemu ya maisha yetu, mazingira. Sasa mazingira, Mungu ametupa mazingira sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, wote tunaishi Dar es Salaam. Dar es Salaam ni sehemu ya mazingira. Kwa hiyo wote tunaishi Dar es Salaam, tena wote kwa mfano tunaishi Goba, tena tunaishi mtaa mmoja, tena pengine tu yani nyumba ya pili. Sasa jiulize, mbona kimaisha tuko tofauti? Kwa sababu kama ni maji ya Dawasco, wote mnachukua maji ya Dawasco, eh? Yaani kila kitu, yani zile rasilimali zote Mungu wote amewapa sawa. Kama ni barabara, wote mnatumia barabara hizo hizo. Lakini barabara hiyo hiyo mwingine anaitumia kupitisha gari lake la aina fulani. Barabara hiyo hiyo wewe unaitumia kupitisha labda bajaji, pikipiki. Sasa kwa nini mnakaa eneo moja lakini kwenye maisha mko tofauti? Mazingira, mazingira. Bwana sifiwe. Kwa hiyo ni namna unavyoweza kutawala mazingira
Amen.
ndiyo inachoamua mafanikio yako. Ndio somo tunalozungumza leo. Namna ambavyo unaweza kutawala mazingira ndivyo itapelekea namna either utafanikiwa au hutafanikiwa. Kwa sababu tumepewa mazingira sawa, tumepewa muda sawa, wakati mwingine hata zile rasilimali za kawaida sawa. Kwa mfano vijijini unakuta kila mtu ana shamba ekari labda pengine ana ekari 20 mashamba kijijini. Wote wana ekari 10 10. Lakini sasa huyu hata chakula hana. Lakini mwenzake ana ekari 10 10 zile zile, lakini yeye ana chakula cha kutosha, ana mifugo. Kwa hiyo ni nini siri hapo? Nini kimejificha hapo? Tunaposema mtu fulani au unaposema wewe umeokoka, au unaposema fulani ni mshindi, ameshinda kitu fulani, ni shujaa, ni jasiri, ushujaa wako, shujaa ni mtu ambaye amepigana vita. Bwana sifiwe. Ushujaa unakuja kwa kupigana vita.
Hausemi wewe ni shujaa kwa sababu tu pengine umekaa kwenye mazingira aidha umekaa jeshini labda miaka 20, hujawahi kwenda kupigana vita yoyote, halafu ukaitwa wewe ni shujaa. Hapana. Tunaposema huyu mama yupo kwenye ndoa miaka 15. Huyu mama yupo kwenye ndoa miaka 15 na anakaa vizuri, ndoa yake iko vizuri, inabidi ujiulize, huyu mama miaka 15 kwenye ndoa. Watu wengine tu miaka 5 ndoa zinashindikana, lakini yupo kwenye ndoa miaka 15. Ina maana kuna kitu fulani ambacho cha tofauti. Bwana sifiwe. Kama ni binti, tunasema huyu binti leo ndo anaolewa, leo ni harusi yake, ana miaka 23. Huyu binti amejitunza mpaka sasa leo anaolewa. Ina maana sio kwamba huyu binti alikuwa hatembei, haendi mjini, haendi wapi. Alikuwa anaenda mjini, anaenda Kariakoo, anasafiri, anaenda Arusha, anaenda sijui Mwanza, anarudi, bado amejitunza, yuko salama. Kwa hiyo ushindi wa huyu binti haupo katika yeye kufungua nyumbani kwamba bwana sasa ukikaa nyumbani, sasa ukitembea sio utakutana na wavulana, sio watakufanya, sio wanaume watakuharibu, sio no. Ni kwa sababu yeye ameweza kumudu yale mazingira. Pamoja na kwamba huko nje kuna hatari, kuna wanaume wanamwita, wanafanya hiki, lakini ameweza kujitunza, amekuwa imara na imani yake. Kwa hiyo tunasema huyu binti ameshinda, ameishi maisha mazuri, amejitunza. Bwana sifiwe.
Amen.
Lakini kuna mabinti hao hao ambao wana umri kama wa kwake, wenyewe wameshindwa kujitunza kwa sababu wameshindwa kuenana, wameshindwa kutawala yale mazingira. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mazingira, namna unavyoyatawala, uwezo wako wa kuendana na kutawala na kuhimili yale mazingira ndiyo itaamua mafanikio yako. Vile vile kwenye biashara, mnafanya biashara ile ile, kama ni biashara ya nguo, sijui vipodozi au genge au any business, lakini unakuta tena mnaenda wote, wote mnaenda China, wote mnaenda Dubai, lakini unajiuliza sasa, mbona wote tunaenda China, mbona sasa mimi biashara yangu haiendi sawa kama yule? Ina maana kuna kitu hapo hakiko sawa. Kwa hiyo kuna nguvu lazima itumike ili uweze kushinda mazingira.
Amen.
Muulize jirani yako, je, unashinda mazingira?
Je, unashinda mazingira?
Mazingira yanatisha.
Amen.
Mazingira hatari. Mazingira yanatisha. Wakati mwingine kujiangalia hauna hata senti. Ni mama, ni dada, ni mama umeenda, mume wako amesafiri hajakuachia hata 100. Lakini mazingira hapo kuna John pale, mazingira yana anakuambia shemeji, chukua hata hii 20,000 nitakusaidia shemeji. Mume ameondoka amekuachia buku. Mazingira yanatisha. Sasa uwezo wako wa kutawala mazingira ndio utaamua hatima yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tofauti na kwamba leo kuna wengine maskini, wengine tajiri, matajiri, ni namna tunavyotawala mazingira. Uwezo wetu wa kuhimili mikiki mikiki ya maisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengine tunaamua tu, bwana bora yaishe. Bwana mimi bana niko tu hivi, mimi sasa siwezi kufanikiwa, haya bana naamua tu lolote liwe. Kwa hiyo una give up mapema. Lakini kuna wengine ni ngangali, they don't give up. Kafungua biashara zaidi ya 50 zote zinakufa, lakini anang'ang'ana tu mpaka kieleweke.
Amen. Amen.
Wewe unafungua tu biashara tatu nne zinafeli, alafu unaanza kukata tamaa. Pambana na mazingira.
Amen.
Wangapi wamesoma sekondari? Kuna ile theory wanasema survival for the fittest, eh?
Survival for the fittest. Is it a Darwin theory? Survival for the fittest. Ukimuona simba ana miaka 10 polini mpaka amezeeka, ujue huyo simba ana uwezo wa kufukuza swala akawakamata na akapata kitoweo.
Amen.
Ukimwona swala au pundamilia ana miaka 5 kule Serengeti polini, ujue ana mbio za kukimbia simba.
Amen.
Kwa hiyo wale swala ambao walishindwa kukimbia waliliwa na simba na leo hawapo. Lakini kuna swala ambao mpaka leo wana miaka 5, 6, yani wanaweza kukimbia wakakwepa. Kwa hiyo usijisifu kwamba wewe mimi naweza bwana. Unaweza nini? Hujakutana na mitihani ndugu yangu.
Amen.
Hujakutana na mitihani ile mitihani ya maisha. Kwa hiyo usijisifie kwamba wewe umefanikiwa sana. Subiri tukupime kwa mitihani utakayopitia.
Amen.
Una ndoa, ndiyo ndoa nzuri inapendeza, lakini usijisifie bado. Subiri upitie mitihani ya ndoa, tuone je utafaulu na hiyo mitihani. Mazingira namna unavyoendana nayo yanakupelekea tuseme wewe unaweza au huwezi. Bwana sifiwe.
Amen.
Samahani, nashangaa, yani nashindwa hata kuanza neno. Huu tu ulikuwa ni utangulizi. Naona tunazidi kuongea lakini sijaenda kwenye neno somo lenyewe. Lakini hapo tu nilikuwa naenda naweka msingi wa somo la mazingira. Bwana sifiwe. Mzee Peles upo? Bwana Yesu asifiwe Mzee Peles. Mungu akubariki sana. Yeah, kuna msemo unasema unasema nini? Kuishi kwingi ni kuona mengi au kula chumvi nyingi. Makini kuna hivi ni msamiati au ni kitendawili au ni methali? Kwamba ukimwona mtu ni mzee ujue amekutana na mengi, ameshinda mengi.
Amen.
Bwana sifiwe. Kwa hiyo nikimwona mzee Peles huwa nafarijika sana. Huwa ananitia moyo sana mzee Peles.
Amen.
Kwa hiyo nazungumza kuhusu mazingira, nikasema mazingira ni mjukuu wa vitu, watu na vyote vilivyozunguka katika eneo uliopo. Lakini ni eneo uliochagua au amua kuwepo au umejikuta upo na umekubali kuendesha maisha yako hapo. Umeamua kuishi Dar es Salaam, umeamua kuishi Goba, umeamua kuishi popote ulipo, Tegeta, wapi. Hayo yote ni mazingira. Lakini kitu ambacho unataka ukijue ni kwamba mazingira yana nguvu sana. Mazingira yanaamua maisha yako yaweje, mfumo wa maisha, chakula, sehemu ya ulala, namna ya kuambatana. Kwa hiyo mazingira yanaweza kumbadilisha mtu, lakini ni mtu yule ambaye hajitambui. Mazingira yanao uwezo wa kumbadilisha mtu kama akienda kichwa kichwa, ina akienda bila kuwa na mwelekeo. Mazingira yana uwezo wa kubadilisha mtu kwa sababu mazingira yanashawishi, mazingira huleta vitu vipya kwenye maisha yetu, mazingira huleta fursa, baraka au laana au mikosi. Kwa hiyo kutegemeana na mazingira ambayo kwa hiyo mafanikio ya mtu yatategemea namna yeye anavyoendana na hayo mazingira. Kwa hiyo mazingira yana vitu vingi, yana vitu vizuri, lakini yana vitu vibaya. Sasa kama utashindwa kutawala yale mazingira, yatakupa vitu vibaya, vitu negative.
Lakini vile vile haya mazingira unaweza kuyabadilisha ya kuwa vitu positive. Kwa hiyo inategemea na wewe unavyoendana na hayo mazingira. Kwa hiyo uwezo wetu wa kupambana na mazingira ndio utaamua hatima zetu. Tumepewa kila kitu sawa. Tumepewa muda sawa. Tumepewa, wote tunavuta hewa, wote tuna mahali pa kuishi, wote tuna uwezo wa kulima, wote tuna uwezo wa kufanya chochote kile, lakini kwenye maisha nakuta tumetofautiana. Ni kwa sababu wengine mazingira yanatukwamisha, tunarudi nyuma na tunakubaliana na hiyo hali. Jifunze kuwa mbishi kwenye maisha. Bwana sifiwe.
Amen. Amen.
Jifunze kuwa mbishi au kuwa king'ang'anizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ninaposema king'ang'anizi nadhani mke wangu ananielewa. Katika watu ambao nilikuwa king'ang'anizi wakati namtumia mke wangu, yani niling'ang'ania sana. Yaani alinikatalia zaidi sio mara 10, mimi nikang'ang'aniza tu. Nikasema lazima uwe wewe.
Amen. Oh yes.
Lazima, lazima. Kwa hiyo ile self confidence na yani ilinipa kung'ang'ania.
Amen.
Kwa hiyo nilimng'ang'ania mpaka akakubali.
Amen.
Yaani mimi nikiwa na jambo langu, yani I say, yani sikatagi tamaa.
Oh yes.
Na ni sifa ya mtu ambaye ni mshindi.
Amen.
Hakati tamaa mapema.
Amen.
Na niwaambie hata vijana ambao mnatafuta usijui mnataka kuoa. Yaani wewe tu muongee tu na binti tu mara ya kwanza, mara ya pili amekataa, ushakata tamaa. Wewe binti anakataa hata mara 30 lakini bado watu unafuatilia.
Amen.
Unamconvince hiki na kile mpaka anakubali. Hata kwenye biashara, hata kwenye sales. When you are selling something, ukipeleka mteja, bidhaa nauza hizi, nauza thermos za ambazo ukiweka maji ya moto inakaa, ukiweka maji ya baridi yanakaa, nauza hiki. Mimi bana sikitaki. Sawa, peleka huko, mimi sitaki hicho. Sasa mwende hata mara 30 atanunua tu.
Amen.
Kwa hiyo kwenye maisha tunatakiwa tuwe ving'ang'anizi. Bwana sifiwe.
Amen.
Kuwa king'ang'anizi kwenye maisha, usikubali kirahisi rahisi mazingira ya kushinde.
Oh yes.
Mimi nashangaga watu wene wakata tamaa mapema. Hii kozi bwana, kila nikifanya napata sapu, kila nikifanya napata sapu. Naamua tu, nataka tu niache, nataka tu labda sijui nitabadilishe chuo. Wewe komaa. As long as unataka hiyo kozi kama unaipenda, wewe soma tu utafaulu. Usiruhusu mazingira ya kutawale, yani ushindwe. Bwana sifiwe.
Amen.
Sasa mazingira kama nilivyosema yana vitu vingi, yana fursa nyingi, lakini wakati mwingine mazingira yanaweza kuathiri hatima ya mtu katika namna ambazo tukienda sasa katika ulimwengu wa kiroho, namna ambavyo Mungu pengine amekusudia kukubariki. Kuna baadhi ya mazingira ambayo upo, baraka ambazo Mungu anataka kupatie zinakuwa haziendani na yale mazingira. Kwa hiyo Mungu kwa sababu anataka kubariki, anaamua anakuhamisha, unaenda mazingira fulani ambapo zile baraka zako zinafanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa ndio maana kitu ambacho nataka niseme ni kwamba kwenye mazingira tusiende kichwa kichwa. Kwenye maisha tusiende kichwa kichwa. Kwa hiyo ni vitu viwili, aidha una Mungu au yani unatumia aidha nguvu za Mungu au nguvu za shetani. Kwenye maisha usiende kichwa kichwa, aidha una nguvu za Mungu au nguvu za shetani, kwa sababu maisha, mazingira yanatisha, yana vitu vingi. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanasema, mi bwana nimekuja hapa niliaga kwetu. Sasa kwamba yani bwana mimi niliaga kwetu. Sasa ina maana ana nguvu ambazo anajua yeye anazo, si nguvu za kichawi, si za kinini.
Bwana mimi kwetu niliaga, kwa hiyo usinichezee, kwamba kuna nguvu ambazo yeye anazo. Kwa hiyo hata katika maisha yetu ya kila siku, kama unataka ufanikiwe, lazima uwe na nguvu za Mungu.
Amen.
Kwa sababu mazingira yanatisha. Bila Mungu hutoboi.
Amen.
Is either utumie Mungu au shetani. Ukiwa katikati hapo hamna kinachofanyika. Kwa hiyo lazima useme kwamba mimi Bwana natumia nguvu za Mungu. Kwa hiyo unajizamisha kwenye nguvu za Mungu. Na kweli Mungu atakubariki kupitia hilo. Kwa hiyo tukienda kwenye Biblia tukisoma Mwanzo 12, tunaangalia habari ya Abraham ambaye ukisoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza na 3 inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaaniaye nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana sifiwe. Kwa hiyo huyu ni Mungu alikuwa anamwelekeza Abraham kwamba atoke katika ile nchi aliyopo, kwa sababu baraka zake hazikuwa pale.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alimwagiza Abraham atoke na familia yake mpaka nchi ambayo Mungu alimuonyesha, ambapo sasa kule ndio Mungu alifungua baraka zote kwa Abraham. Ina maana Abraham aliondoka na kibali cha Mungu.
Amen.
Aliondoka na ile neema na zile baraka za Mungu kwenda huko. Kwa maana nyingine kwamba Abraham aliaga, yani alikuwa na nguvu, yani hakwenda kichwa kichwa.
Amen.
Sasa wewe unatoka mkoani unakuja Dar. Unakuja huku Dar kichwa kichwa, huku Dar kuna anga, kuna wafalme wa anga hili la Dar es Salaam, wafalme wa majeshi, wafalme wa anga hili la Dar es Salaam wamekuja. Wewe unakuja tu kichwa kichwa, unataka ufungue sijui biashara, ufungue kitu fulani. Unataka uende Kariakoo ufungue biashara pale Kariakoo kuna wafalme wa anga la Kariakoo. Ukienda kichwa kichwa pale Kariakoo unafungua biashara, huuzi chochote.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue namna ya kuenenda kwenye mazingira hayo.
Yes.
Sisi zamani huko wakati tunakuwa wadogo, sisi wakati tunasoma kulikuwa kuna changamoto sana. Yaani kwanza watu wengi walikuwa hawafaulu. Yaani kufaulu kwenda sekondari enzi hizo sisi kwa sababu shule zilikuwa chache sana. Kwa hiyo unapoenda shule, yani wazazi wanakufanyia matambiko, sijui ufanye nini enzi hizo. Uende huko si ufike salama, watu wasikudhuru. Yaani wanajua kwamba kule nakoenda nakutana na mazingira ya hatari. Kwa hiyo wanajaribu kuniprotect. Sasa ni watu ambao walikuwa hawana imani, kwa hiyo wanajaribu kutengeneza mazingira fulani ya kama kunilinda hivi, kwamba labda watu wasije wakaniroga au labda unajua mambo haya, mambo ya kichawi. Sasa kwa hiyo sasa Mungu alipomwagiza Abraham aende hiyo nchi, ina maana alienda na nguvu za Mungu. Bwana sifiwe.
Amen.
Alienda na baraka za Mungu. Kwa hiyo tayari alikuwa na kibali, ndio maana alivyoenda hiyo nchi alifanikiwa. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji kibali cha Mungu. Tunahitaji nguvu za Mungu katika maisha haya. Wewe unaanzisha project ya milioni 50. Project ya milioni 50 pale Mungu wala hata hahusiki hata kidogo. Unafanya project, unaanzisha biashara ambayo hata Mungu wala hata hahusiki. Yaani Mungu pale hujamhusisha kwa chochote kile. Unaanzisha project ya milioni 50, milioni 40, milioni 100, milioni 200. My friend, kuna sehemu utaenda utagota. Kuna sehemu utaenda utafika mwisho, kwa sababu kuna baadhi ya nguvu, yani kuna vitu ambavyo utapitia, utaenda utakutana na changamoto nyingi, na hiyo biashara itaenda, kuna sehemu itafika mwisho, kwa sababu hakuna nguvu ya kulinda ile biashara.
So is either utumie nguvu za kipepo, sio za kishetani, huku za kichawi, au utumie nguvu za Mungu. Kwa hiyo lakini vile tukisoma Mwanzo, naomba mtu mmoja anisomee Mwanzo 26 1 mpaka 6. Mwanzo 26 1 mpaka 6. Tunaona habari za Isaka. Isaka naye aliambiwa atoke pale alipo mpaka kwenda nchi nyingine. Nisomee tafadhali.
Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi
mpaka wa sita, mpaka wa sita.
Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Amen.
Amen. Kwa hiyo unaona Isaka plani yake ya kwanza ilikuwa ni kwenda Misri kwa sababu kulikuwa kuna njaa katika nchi yake.
Amen.
Lakini Mungu akamsemesha akasema, usiende Misri, bali utaenda katika nchi ambayo nitakuonyesha uende. Na Mungu akasema naye akamwambia aende kwa Abimeleki huko Gerari. Sasa hiyo Gerari.